Hebu niwakumbushe, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi na vijana wengi sana. Aliwachukua akakaa nao. Mmoja katika kijana ambaye ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Bwana mkubwa huyu Mtume hakumfanyia khiana. Mtume alimuona katika macho makubwa na akamwombea Mungu na akampa fursa ya ilmu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huyu ndio mwanachuoni wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ndugu zangu, kwa maisha tuliyokuwa nayo sisi wenyewe Waislamu kama Waislamu, inawezekana hatupeani fursa. Na ajabu iliyoje ya dunia ya sasa tuliyokuwa nayo, watoto wetu hivi sasa wapo kwenye balaa zito sana, wapo kwenye mazito sana. Vijana wa leo wapo kwenye maangamivu makubwa sana. Lau kama tusipowaelekeza maisha ya Qur'ani, lakini pia na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, mtihani utakuwa mzito. Ewe baba, jiulize, kijana wako au binti yako unakaa naye kusema naye? Unakaa naye katika kumwelekeza maisha ya Kiqur'ani? Unakaa naye kumfundisha? Hebu kumbuka kule Yusufu na babake Mzee Yakubu. Mzee Yakubu alimuhusia jambo mwanaye ambaye alipomueleza kuhusiana na kile alichokiona katika ndoto, na inaonyesha kwamba Mzee Yakubu alikuwa karibu na Yusufu, ndiyo maana Yusufu akaona amueleze la ndani babake. Leo hii wewe mzazi unakaa mbali na mtoto wako, inafikia wakati mtoto wako akuelezi la ndani aliyokuwa nalo, akufahamishi, anakuogopa. Baba umekuwa kama baunsa, ukirudi utaki kuona hata mtu yoyote anakusogelea. Mwisho wa siku kinachotokea, ndugu zangu, mtihani na msiba mzito sana ambao watoto wetu wa leo hatuwafahamishi maisha ya Kiqur'ani na hatuwafahamishi maisha ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.